Kwenye kulala sasa ndio hivyo ninakwambia, tulikuwa tunalala kitandani. Sasa maji sasa mpaka nashindwa hivi niamkeje ni.
Zaidi ya watu 80 waishio katika mtaa wa Ziwa, kata ya Butimba, jijini Mwanza hawana sehemu ya kuishi mara baada ya nyumba zao zilizokuwa karibu na kina cha maji ya Ziwa Victoria kuingiliwa na maji kufuatia ongezeko la kina cha maji katika ziwa hilo.
Hadha ya maji sasa hivi hatuna pa kuishi. Tunaombaomba tu, mwenye kasehemu anatuambia kaa hapa, mwenye kachumba anatuambia lala hapa.
Kwenye kulala sasa ndio hivyo ninakwambia, tulikuwa tunalala kitandani. Sasa maji sasa mpaka nashindwa hivi niamkeje nikanyegeje, tukiingia ndani mpaka tujipangusa sasa kuamka sasa, yaani mpaka kama muda huu nimo ndani, hata sijanyanyuka, nimo ndani, hata naogopa kukanyaga maji.
Wakati naishi hapa mwaka 2020 mwezi wa 4 palikuwa hakuna maji, nilikuwa nafagia na mfagio uwanja, yaani uwanja tu mtupu, ila kwa kule nyuma kulikuwa na maji kwa kisima, sio kwenye ukuta. Lakini mwaka 2022 baada ya maji kuja tena hapa, ndio yakawa yamejaa tena uwanjani, lakini ndani hakuingia.
Ila baada ya hizi mvua maji yalianza polepole, mwisho ndo kama hivi yamejaa. Tumekosa makazi.
Zaidi ya nyumba 31 mpaka sasa zimeathirika na maji, zimejaa maji na kuna zingine ambazo zimebomoka. Vile vile kuna watu takriban 82 ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hizo, wapangaji, familia husika. Kwa hiyo kijumla wote wameondoka.